Badr, neno Badr ni mwezi unapokamilika usiku wa 14. Kuna ijaza kidogo ya kinambari hapa. Badr ni mwezi uliokamilika nao ni usiku wa kuamkia 14 katika mwezi. Na ukiangalia katika vita vya Badr waliofariki mashahidi walikuwa ni 14. 14 kwa 10, 14. Masahaba waliohudhuria vita vya Badr walikuwa ni 313. 313. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza, alipoambia masahaba zake, hebu nihesabieni tuko wangapi? Akaambia 313. Akaambia adadukum kaadadi jeshi Talut, idadi yenu ni kama idadi ya jeshi la Talut ambao kwamba wamevuka naye mto, wale waliopata nusra. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni sayyidul mutafailin, bwana wenye fali njema, alikuwa ni optimistic. Madamu idadi hii ndio idadi ya Talut, jeshi lake, na walipata nusra, basi hapa Mwenyezi Mungu atatunusuru. Mbali na hivyo, idadi yao ilikuwa ni idadi ya mitume. Manabii tunajua wako 124,000 na mitume wako 313. Katika hao 25 ndio waliotajwa kwenye Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hivyo idadi ya Ahli Badr ilikuwa ni idadi yenye siri, kwa sababu ndio idadi ya mitume ambao kwa Mwenyezi Mungu amewatumiliza katika huu ulimwengu, na ndio idadi ya jeshi la nani? La Talut. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa ile idadi akastabshir Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi, akajua hapa Mwenyezi Mungu inshallah atatunusuru. Ndipo pale Mwenyezi Mungu akisema walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adilla, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewanusuru bibadrin. Aha, bibadrin nini? Bibadr ina maana mbili. Maana ya kwanza ni mauqi, Mwenyezi Mungu amewanusuru katika Badr, sawa, katika maeneo ya Badr kulipopatikana vita vya Badr. Ya pili, walaqad nasarakumullahu bibadrin, albadru huwa rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Katika majina yake mtume alikuwa akiitwa Albadr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewanusuru kwa kupitia nani? Albadr, ambaye kwamba ni bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo wakapata nusra katika vita kama vile, ingawa idadi yao ilikuwa ni chache. Na hapa somo kubwa tunalipata kuwa nusra haipatikani kwa wingi wa idadi. Leo angalia kidola cha Kizayuni, wanahesabika kwa vidole, lakini namna wanavyosumbua watu, wanapiga Almasjid Al-Aqsa, wanaokosea heshima ndani ya Ramadhani, na imezungukwa na nchi zisizokuwa na idadi za Kiislamu, lakini kimya wote. Leo kila Muislamu atatema mate tu, watazama wote wale, lakini watu wote kimya, idadi kubwa, ghudha ka ghudha isaid, povu, hawana maana yoyote. Kwa nini? Kwa sababu nusra haiji kwa wingi wa idadi. Nusra haiji kwa wingi wa idadi wala wingi wa silaha. Nusra inakuja kwa mafungamano kati ya waja na Mola wao subhanahu wa ta'ala. Naam, ndo kule tukaona katika Surat al-Isra, ba'athna alaykum ibadan lana. Ibadan, ikifika wakati wa kushinda Wanaisraeli, wakati wa kushinda Mazayuni wale makhabithi, Mwenyezi Mungu asema tutawatumia ibadan lana, waja wetu, yani walomshiba Mungu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaradhi na wao. Lakini ikiwa ni sisi, sisi kuna ubadi dunia, kuna ubadi darahim na dananir, kuna ubadi shahwa. Sisi tumeshughulishwa na dunia, starehe, watu wako mbioni na mapetroli na magesi, wako mbioni na kukusanya dinari na dirham, watu wako mbioni na kuandaa World Cup, atakuwa na muda tena wa kushughulikia kadhia ya Quds. Kwa hivyo Ghazwat Badr Masahaba walikuwa ni 313. Walikuwa na ngamia 70. Walikuwa na ngamia 70. Yataaqabuna alaiha, kama wanavyosema ahlu siyar, walikuwa wakipishana katika kupanda. Walikuwa wakipishana katika kupanda. Katika baadhi ya athari imekuja watu watatu watatu kwa kila ngamia. Watu watatu watatu kwa kila ngamia. Kwa hivyo tukichukua kwa idadi hiyo, watatu kwa 70 ni 210, nao ni 313. Ina maana kuna 103 ambao kwamba hawana vya kupanda. Hawalikuwa wanaenda vipi? Naam, baadhi ya maulama wanasema walikuwa wenyewe wameridhia kwenda kwa miguu, hawahitaji kupanda. Wengine wasema walikuwa baadhi ya wale watatu wakiopisha na wenzao, isipokuwa anaweza kupanda kokote, tofauti na wale watatu ngamia wao ni huyo huyo. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pamoja na Sayyidina Ali ibn Abi Talib na Sayyidina Zaid. Au mabwana wawili walipata bahati ya kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupanda ngamia moja. Na kiadabu na heshima, huwezi kusubutu kupanda mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka anamwambia Rasulullah, sisi tutatembea, wewe panda. Kwa hivyo walikataa wale kupanda mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na umwache Mtume atembee kwa miguu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, ma antuma bi aqwa minni, hamjakuwa nyinyi ni wenye nguvu kunishinda mimi. Yaani haimaanishi nyinyi mwaweza sana kutembea, mimi siwezi kutembea. Mimi naweza kutembea zaidi yenu. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maulama wanasema utia quwwata 40 rajula, alipewa nguvu za watu 40. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nguvu za watu, hakuwa kawaida. Ndio maana Sayyidina Ali akieleza sema, kunna idha hamiya alwatis ihtamaina bi rasulillah, tulikuwa pindi mapambano yanapokuwa makali, vita vinapopamba moto, tulikuwa tukijikinga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani tunamweka yeye mbele ndo anapambana zaidi. Kwa hivyo anaambia, mimi haimaanishi nyinyi mna nguvu zaidi ya kutembea, lakini wala haimaanishi kwa nyinyi mnahitaji ujira mwingi kushinda mimi. Hata mimi nautaka ujira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo watu walikuwa ni 313, ngamia walikuwa ni 70. Farasi katika riwaya inasema farasi alikuwa ni moja wa al-Miqdad. Riwaya nyingine inasema walikuwa ni wawili, Miqdad na Marthad ibn Abi Marthad, au masahaba wawili ndio walikuwa na farasi. طيب, nini tunachostafidi hapa ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado hajamiliki farasi wakati huo, Na Mtume ana mafarasi wake, Mtume ana mangamia wake, Mtume alikuwa na punda wake, na wote wana majina. Ukirudi katika vitabu vya sira utapata. Lakini wakati huo ilikuwa bado Mtume sallallahu alaihi wasallam hajamiliki nini? Farasi. Kwa hivyo farasi walikuwa ni wawili peke yake. Taib, na nini tena chingine kilikuwa? Suyuf, mapanga. Mapanga yalikuwa 8 peke yake. Ili ujue Mtume hakutoka kwa ajili ya vita. Na ndio maana baadhi ya maulama wanakataa kuitwa Ghazwat Badr, kuitwa vita vya Badr. Wanasema isiitwe hivyo. Taibi, iitweje? Wanasema hakuna jina zuri kama lile alilotumia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, Yaumul Furqan. Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Qur'ani ameita Yaumul Furqan, siku ya mapambanuzi, siku ya kufarikanisha kati ya haki na batil. Kwa hivyo jina zuri niitwe hivyo. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakutoka kwa ajili ya kupigana, na ndio maana unaona idadi ya watu wachache ukilinganisha na upande wa pili. Maanake Makureshi walikuwa zaidi ya watu 1000, ngamia 1000, dir'i 600, shona, yani idadi ilikuwa kubwa kule, yani ni mara tatu ama zaidi ya upande huu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka kwa ajili ya vita.